Jambo moja. Katika ulimwengu wa roho na kuona ni mtu ambaye amesimama mahali pamoja, yani hawezi kumove kwenda mbele, na kila unachofanya hakina hatua, hakina hatua, kina stuck, kinakwama, kinakuwa mahali pamoja. Kwa nini inakuwa hivyo kwenye maisha yako?
Baba,
Unajua unakuwa ni mtu kama unafanya kazi muda mrefu, miaka mingi, lakini hamna progress na significant progress.
baba ni ukweli, mimi nafanya kazi na nimefanya kazi miaka 22 na hakuna kitu nafanya, hakuna.
Ndio.
Mimi hata nilikuwa nakimbia, mimi ni mkimbiaji.
Kwa maana ya
Mimi nimeenda nchi mingi, mwanariadha.
mwanariadha. Okay, sawa.
Nimekuwa nchi za nje, nimekaa Italy sana, lakini siwezi peleka wewe nyumbani nikuonyeshe ndio hii kitu nimefanya. Aya, mimi nafanya kazi ya kampuni huku kwetu Kenya na nimefanya miaka 22 na siwezi kukuonyesha ya kwamba ndio hii kitu nimefanya.
Ndio.
Hata mwaka ngine nilijenga nyumba ikifika rental hivi, na ni nyumba permanent. Kujenga tu kufika rental, nimerudi Nairobi, napigiwa simu imepasuka kutoka pande hii kwenda hivi na ikaanguka, na niko na vichuma. Haya, nimejenga hii mwaka nikijengea mama yangu, imefika rental ikakwama. Juzi nikapiga simu wakati niliona kwa YouTube, nimeona vile unafanya, nimeona nikaona msichana mwingine alikuwa hapa naitwa Madia, nikaona mama mwingine alikuwa na kansa.
Ndio.
Sasa wakati nafuatilianga mpaka saa 9, mpaka siku nyingine mke wangu akaniuliza, kwani leo ulali? Ilikuwa saa 9:30. Nikamwambia kuna kitu naangalia hapa, na hata kama hatuna kitu nitafika NgurumoYaUpako Tanzania. Nikamwambia nitaenda.
Kweli, kweli. Hallelujah.
Akaniambia utaenda na nini na unajua vile tuko. Nikamwambia Mungu atafungua njia.
Yes.
Ile kitu ya maajabu, mwenye nilikuwa nimeambia nishikilie kazi, amejua nakuja huku, akajaza leave ya wiki 3 ndio nisikuje.
Ah.
Nilimwambia nataka unishikilie kazi kutoka hii wiki, nitaenda Tanzania Friday, nikitoka kazi nitakuachia unishikilie Monday, juu Madam Segeli alikuwa ameniambia ya kwamba ufike tarehe 4
Yes. Ndio.
ukue kwa ibada, Jumatatu uone nabii mkuu. Yule mwenye ananishikia kazi akasikia hivyo, akajaza leave.
Mnaona vipingamizi jamani?
Tukiongea na wewe saa hii yako leave, ameenda leave mpaka tarehe 18 mwezi wa 10. Na nalikuwa nataka nikuje. Lakini nilimwambia shetani hautanifunga.
Yes. Yes. Yes.
Nilimwambia hautanifunga. Sasa Friday nikimaliza kazi, niko na gari yangu mzee, nikaingia kwa gari ndani. Nikaambia utafika na manga. Wewe hii gari hata kama ni shida gani, tutaenda, nitakuendesha mpaka na manga. Na ukweli nimekuja na gari yangu ni KPY, ni mzee, nilinunua 2014. Na nimewacha na manga, ilifika na haikusumbua mpaka saa hii. Ya kwa kifupi kusema ukweli, vile umesema sijafanya kitu.
Yes. Ndio. Na unajua ni aina ya mafatilizi, vitu ambavyo vimekuwa katika maisha kwa muda mrefu viliwekwa ili kukurudisha nyuma.
Yeah.
So kwa mamlaka ya kinabii, nikikugusa tu hapa vitatoweka maishani mwako kabisa, havitarudi tena, and you are free completely.
Yeah.
Utaanza kubloom, utaanza kuchanua. Basi you are free. You are free. Lakini nikuulize swali moja. Kenya nyinyi mna watumishi wengi, kwa nini umekuja Tanzania?
Kusema ukweli,
Labda ukiongea unajua utakuwa umewasaidia na hao wa Tanzania kujua.
Tanzania, unajua Watanzania, nataka niambie ukweli. Kenya hatuna nabii. Hatuna nabii. Na kama iko sijamuona. Unajua tumekuwa tukifuatilia YouTube. Tunaona vile Mungu anafanya kazi yake.
Kweli, kweli.
Wewe hausukumi mtu na kivua, shetani haupigani naye.
Hallelujah.
Hauna ile vita ya kusema toka. Hakuna. Hata nakumbuka kuna msichana mwingine hapo alikuja hapa akiwa anatetemeka sana hapo, amekunja nini. Uliona tu na macho, hata hukugusa, uliangalia tu hivi. Nikaona ameenda huko. Na ile kitu niliona ulifanya, ulimwambia unakimbia wapi? We rudi wewe. Akapenduka akarudi tena mpaka hapa. Aliangukia hapa. Watanzania, nataka niwaambie Watanzania.
Hebu waambie Watanzania.
Watanzania, mko na nabii. Mko na nabii. Kwa maana hatumii kifua. Anasema tu ubarikiwe na ni hivyo. Na sisi wa Kenya tutajaa hapa. Wacha tutajaa hapa. Kwa maana mimi nikienda sitakuja peke yangu tena. Watanzania mtakosa kujua nabii wenu ni wa muhimu. Sisi watu wa nje tunajua. Unafikiria nimelipa gharama ngapi kutoka Kenya mpaka hapa?
Nyingi sana, nyingi sana.
Nimelipa gharama ngapi? Na ni wakati wa corona. Nani yako na pesa wakati huu? Hakuna. Na nimetoka Kenya, nimekuja mpaka Tanzania na nitarudi Kenya na sioni hata corona kama iko.
Kweli, kweli. Kweli.
Na wewe unatoka hapa unakuja na mguu, kanisa iko hapa, lakini hujajua umuhimu ya hiyo kanisa. Haujajua hiyo huduma ni ya muhimu. Sisi wa Kenya tunajua, tunafuatanga YouTube mpaka hata mabibi zetu wanauliza kwa nini ulali? Mimi nimeulizwa na mke yangu mara pili, kwani leo ulali? Nikaambia kuna kitu naangalia hapa. Siku ya pili sisi tulikuwa tunaangalia na yeye. Ako hapa, mimi niko hapa, naambia tufuatilie na wewe. Akaniuliza sasa utaenda lini? Nikamwambia naenda Friday.
Wow.
Watu wa Tanzania mko na nabii na mchunge nabii yenu. Kuna siku atakuwa akizunguka nchi zingine anamuhitaji. Utasikia akiwa Sweden, hako Amerika, hamuoni, akitoka aende nchi nyingine. Mchunge nabii yenu. Mimi kuna hata wacha nafikiria Madam Sekela, kama uliona China anaitwa David Kurgat. Mimi wakati niliona M-Pesa, mimi nilisema hata kama niko Kenya, kama kuna kitu itafanywa hapa, wacha pesa ipitie juu. Wakati dadi anaomba akisema bariki wenye wametoa, hata mimi Kenya mimi nabariki.
Yes, yes. Hallelujah.
Ile Sunday nyingine nilituma 21. Nasikia 21 ni ya huku, 21,000 ni ya huku. Huko ni kingiri 1,000 huko. Na mimi niko Kenya, wakati dadi anaomba ninabarikiwa pande ile, we huko Tanzania hauoni baraka, unalalamika unasema kwa nini sibarikiwi? Wacha kwanza hata hii Jumapili nimesikia kuna elfu ngapi? 20 itapitia juu. Hiyo mtaona kwa simu.
Hallelujah.
Hiyo nitatuma.
Amen. Amen.
Kama kuna kitu itafanywa hapa, shetani imekula ngapi?
Kabisa.
Imekula ngapi? Kama mimi saa hii ile hiyo shida unaniambia nime nini? Nimefuatilia. Mimi nilikuwa hivi hivi. Mimi niko na family mbili. Mimi sifichi. Na nikaambia Mungu nisamee, nilianguka wakati sikujua. Mimi niko na bibi mkubwa ako na asthma. Bibi ya pili ako na sukari na pressure. Na sote natumianga pesa. Juu wakati nilipata hiyo shida, ikakuwa tunapitia shida.
Nikitoka pande hii hospitali, nikikuja pande hii hospitali, nyumba naanguka. Pande hii ingine najenga nyumba ya mama inazama. Shetani imekula ngapi kwangu? Kwa nini nisifanyie kazi?
Nyingi sana.
Shetani hata kula yangu tena.
Yes, kabisa. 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 Hallelujah.
Haitakula yangu. Kutoka leo mwanzo ni mpya. Haitakula.
Amen.
Haitakula.
Na iwe hivyo, na iwe hivyo, imekuwa hivyo.
Yeah, haitakula tena.
Asante sana.
Kwa hivyo nabii, mimi sitarudi Kenya bure.
Ndio. Ndio. Kweli. Kabisa umepokea.
Chenye nilikuwa nimekuja naye nitawaja hapa. Ninaenda kuanza maisha mengine huko. Mungu anajua nitakula nini huko.
Kabisa. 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 Hii ni shilingi ngapi umesema?
50,000 ya Kenya.
Ambayo ndio shilingi ngapi ya Tanzania?
1,050,000.
Oh. Ndio tafsiri yake, ndo exchange rate yake, si ndio?
Nafikiria nikifanya na 50,000 ya Kenya inakuja, unafanya na 21 shilling ya Tanzania, inakuja 1,050,000 pesa ya Tanzania.
Usianguke chini tena kutokea tarehe ya leo. Mambo yako yote na wake zako wapone.
Sasa yeah. Asante. Yes. Yeah.
Umefunguka. Jamani wa Tanzania, hawa watu wa namna hii kutoka nchi zingine ndio watakao wahukumu wa Tanzania. Maana Mungu atawauliza, ninyi mlikuwa na nabii wangu, lakini watu walitoka Kenya, jirani boda, wamevuka mpaka kuja. Alafu nyinyi mko hapa mnaleta Kiswahili ya Tanzania. Sasa hawa watu Mungu atawatumia siku ya mwisho kuhukumu wa Tanzania. Kwa hiyo bora sasa hata wanavyokuja hivi, unajua hapa tumepokea Wakenya wengi sana. Yaani nyinyi si mnajua? Na ndio maana nikauliza, kwani kule hakuna watumishi? Lakini kuna kitu ambacho Mungu amewaonyesha ambacho wako tayari kuingia gharama kukifuata hapa. Mtu yuko hapa Matejeo Ngalelo anasema kule mpaka utoe shilingi 10,000 sadaka. Huyu ametoa hii ni shilingi ngapi? Na lakini kumbuka bado ameendesha gari yake kutoka huko alikotoka Nairobi Kenya huko mpaka Namanga. Ametumia gharama shilingi ngapi? Bado amepanda magari ya kuja huku Arusha mjini. Bado amelala guest, bado anakula pia, na bado atarudi hivyo hivyo. Yaani hawa watu watawahukumu. Ndio maana nikasema hakuna hela iliyo kubwa maishani na wala hakuna hela iliyo ndogo. Na hata baada ya kutumia pesa nyingi bado utaendelea kutumia pesa katika maisha, na hakuna mwisho wa kutumia pesa. Jali kile unachokipokea ukapona katika maisha yako. Hicho ndio cha muhimu. Hicho ndio cha muhimu. Hicho ndicho cha muhimu. Huyu mtu ameongea kitu kizuri sana. Anasema mimi nashangaa nabii wa Bwana hatumii kifua, hatumii manguvu. Na ndivyo ilivyo. Nyinyi wote mnajua. Nyinyi wote mnafahamu. Sasa unajua ukishazoeshwa kuombewa kwa kushikwa, kumasajiwa, ufanyiwe masaji, bonyezwa bonyezwa. Kwa vyovyote utaona kama kwa nini nabii hakunigusa? Na kwa nini nikuguse? Wakati kuna nguvu inayosafiri. Maneno machache, kazi kubwa zaidi.